Mbinguni wanashughulika kuja na Yesu duniani kuwatawala wanadamu. Yesu anakuja mara ya pili duniani kama mfalme wa wafalume wa dunia. Yesu atatawala dunia yote kwa amani.
Inakuja, Yesu atatawala.
Watakatifu watatawala naye. Siku inakuja, Yesu atatawala. Watakatifu ulimwenguni, watakatifu watatawala naye. Dunia yote itaonja uzuri na ukamilifu, amani na utulivu, furaha na utakatifu. Hapatakuwepo ukorofi, kifo na hofu. Watoto na wazee, wenye nguvu na wadhaifu, wote watamwabudu Bwana Yesu na
Katika siku hizo magonjwa yatahama,
mateso na dhambi vita kwa makanisa, amani na furaha vitatawala naye. Katika siku hii magonjwa yatahama, mateso na dhambi, vita kwa makanisa, amani na furaha vitatawala naye. Nikasikia sauti kuu ya malaika Mikaeli akipigana na shetani, hatimaye akamshinda, akamkamata na kumfungia shimoni, shimo refu sana, kwa muda wa miaka 1000. Dunia itakuwa takatifu na amani.
Inakomeshwa, hazitaonekana.
Wanadamu na wanyama wataishi pamoja, hofu ya kifo haitakuwepo tena. Dhambi zitakomeshwa, hazitaonekana. Wanadamu na wanyama wataishi pamoja, hofu ya kifo haitakuwepo tena. Wanadamu wamepata mfalme wao, na kila goti litapigwa mbele zake Yesu. Pande zote za dunia watamwabudu, kila ulimi utakiri kuwa ndiye Bwana.
Wanadamu wamepata mfalme wao, kila goti litapigwa mbele zake Yesu. Pande zote za dunia watamwabudu, kila ulimi utakiri kuwa ndiye Bwana. Wanadamu wamepata mfalme wao, kila goti litapigwa mbele zake Yesu. Pande zote za dunia watamwabudu, kila ulimi utakiri kuwa ndiye Bwana.